TV Tanzania. Tuko na mdau wa soka letu la Tanzania lakini na nje ya Tanzania, ila kwa leo tutaweza kujikita katika ligi yetu ya Tanzania. Bila shaka yeye ni mfuatiliaji wa ligi yetu, lakini ni mfuatiliaji pia wa usajili wa timu hizi zetu kubwa, kwa maana Simba, Yanga, Azam na timu zinginezo. Kwanza unaitwa nani?
Naitwa Dennis Joseph Roma, ni mkazi wa hapa Boko Magengeni, hususani nipo kwenye hii timu yetu ya Bodoma FC.
Okay, sawa. Sasa kwanza tuongelee kuhusu swala la usajili. Tumeona Yanga leo ameweza kumtambulisha mchezaji kutoka Singida kwenye muda wa saa 9 kama sikosei. Hizo taarifa umezipata?
Kwa taarifa hizo sijazipata kwa leo kwa sababu nilikuwa niko busy na andaa timu yangu hapa, ila bado sijashika simu kuangalia, ila na imani taarifa zitakuwa za kweli.
Sasa labda tuzungumzie swala la usajili wa timu ya Yanga mpaka sasa hivi, wewe kwa vile ulivyoweza kufuatilia kwa data ulizozipata kwenye usajili wa Yanga, wewe unauonaje msimu unaoanza?
Kwa timu ya Yanga kwa hadi muda huu usajili waliofanya naona ni mzuri, kwa sababu wamechukua machaguo ambayo wameacha wachezaji ambao ni wachache na wameongeza ni wachache, kwa sababu walikuwa na timu bora miaka 4 mfululizo wanachukua back to back. Kwa hiyo mimi nahisi kwamba haya machaguo waliyofanya ni sahihi, kwa hiyo sina shaka nao katika hilo.
Wewe kwa nini unaona shaka nao? Yaani kwamba umeshaona kwamba walioondoka walioingia, walioondoka na walioingia watakuwa bora zaidi ya hao walioondoka.
Nasema hivyo kwa sababu hawajafanya usajili kwa kikosi kikubwa sana, kwa sababu hawa ambao wamewachukua ni wachache, wanaenda kufix kuna maeneo yale ambayo wao wamewapunguza baadhi ya wachezaji. Ingekuwa wanabadilisha kikosi kizima kama timu nyingine, ningekuwa na wasiwasi. Kwa wale ambao wamebaki wenye uzoefu watawapa faida hao ambao wameongezeka.
Lakini mpaka sasa hivi nahisi Yanga kwa wachezaji wa kigeni si chini ya wachezaji 7 hadi 8 wameletwa wapya.
Ni sahihi.
Sasa hapo huoni kwamba wamefanya usajili wa wachezaji wengi?
Sasa kwa mpira wa miguu huwezi kusema wachezaji 7 8 wote watafiksi pamoja kwenye kikosi cha kwanza, hiyo sio kweli. Kwa hiyo unaweza kukuta ni watatu wanne wakaanza, mwalimu mwenyewe ataona hawa wanafaa. Kwa hiyo mimi naona kwa watatu kwa wanne kwa wachezaji 11 wanaobaki 8 au 7 bado ni machaguo mazuri. Sio kama wao ndo watakuja kuleta kitu kipya kwa hao wengine, hapana.
Tumeona kwa msimu uliopita Yanga wamebadilisha makocha zaidi ya makocha watatu, lakini sasa hivi wamekuja na kocha mwingine ambaye ataanza ligi kwa pamoja. Unamuonaje huyo kocha aliyeingia? Je, upambanaji wake unahisi kwamba ataweza kuwapeleka pale wanapohitaji, au ni ile wakiona ameendelea wamtoa wanamweka mwingine?
Kwa utaratibu wa Yanga mimi nadhani wao wanaangalia kwanza mafanikio. Kwa kocha huyu mimi siwezi kumlaumu au kumpongeza kwa sababu mechi niliyoiona ya kwake ya ushindani ni hii moja tu waliocheza na Lion. Kwa hiyo bado kwa upande wangu bado sijampima kuona kwamba anaweza au hawezi, ila kwa kuwa viongozi wetu wa Yanga wenyewe wameona kwamba anaweza ndio maana wakamsajili. Basi tuache tuone, ila kama wataona baadaye hafai, nadhani hata wakimtoa itakuwa ni sahihi kwa upande wao.
Ngao ya Jamii inaanza tarehe 16 mwezi wa 9 na itakuwa ni siku chache baada ya kumaliza siku ya wananchi. Kwa maana tumeona ametutangazia siku ya wananchi itakuwa tarehe 12 mwezi wa 9. Zitakuwa kasoro kama siku 3 4 hivi kuingia kwenye ngao ya jamii. Unahisi kwamba wachezaji hawataweza kuchoka kufuatana na hiyo mechi?
Hapana, hiyo sio kweli, kwa sababu mechi siku 5 au 4 zinatosha kabisa mchezaji kujiandaa. Hata kama umecheza mechi leo ukapumzika siku 3, siku 3 zinatosha. Kwa hiyo kwa siku 4 ulizoniambia au 5 zinatosha, uchovu hautokuwepo, kwa sababu uzuri ni kwamba wako jiji moja, sio kama wanatoka hapa kwenda sehemu nyingine kwamba uchovu wa safari au nini, hapana. Kwa hiyo kwa kitu hicho naona ni sahihi.
Okay. Unamuonaje mtani wake kwa maana Simba na usajili na yeye aliyefanikiwa kufanya msimu huu?
Kwa upande wa Simba ndo pale pale narudi kwamba wachezaji wao waliosajiliwa Yanga au Simba, mimi tunajua baadhi kama wa Simba yule alotoka polisi, no, alotoka polisi Bajaba, kuna huyo tena Soa, na wachezaji ambao tunawajua kwamba tushawaona wanavyocheza, hao unaweza kusema na wakubali.
Polisi Bajaba.
Ila sasa kwa wengine ambao wamewasajili kiukweli bado sijawatilia kwenye kuwaona.
Kama Maema.
Ya, Maema nimemuona kwenye hii chani lakini sijamuona kwenye mechi zake nyingine. Kwa hiyo kwa upande wa Simba wamechagua wachezaji wazuri, ni wapiki tu kwenye mifumo yao, tuone itakuwa vipi, kwa sababu wao wenyewe wanakuambia bado wanajenga timu yao.
Wewe tukikupa nafasi, umebahatika kuona usajili wa Simba, umebahatika kuona usajili wa Yanga. Kabla hatujazungumzia usajili wa Azam, tujikite hapa kwa Simba na Yanga kwa sababu hawa ndo mara nyingi wanachuana kwenye uchukuaji wa makombe. Asipochukua Azam, amini Simba atachukua Yanga, kama hivi ambavyo Simba alichukua mara 4 mfululizo na sasa hivi Yanga naye amechukua mara 4 mfululizo. Sasa ligi inataka kuanza. Wewe ulivyoona usajili, unampa nani kipaumbele? Unahisi kwa usajili huu huenda akapata labda Yanga akapata mara 5 mfululizo au Simba akaanza na yeye kuchukua kwa mara ya kwanza?
Kwa uzoefu wangu unaweza nikawapa Yanga akachukua mara 5 mfululizo, kwa sababu Simba wamechagua wachezaji wazuri kiukweli, lakini wachezaji hao hadi waje wazoeane, ni sasa sijajua mbinu za mwalimu wao huyo Fadlu, tuone itavyokuwa kwamba wakizoeana kwa haraka wakacombine timu inaweza ikacheza, lakini kama atakuwa bado wanaendelea na hiyo kauli yao wanatengeneza timu, itakuwa bado ni shida, kwa sababu Yanga bado wana timu ile ambayo imewasaidia kwa miaka 4 mfululizo, japo kuna hao baadhi ya wachache walioongeza ni wachache kuliko na Simba wamefumua karibia kikosi kizima, lakini hadi wa fix kwa pamoja inakuwa ni ngumu.
Okay, tuame tuingie kwenye kipengele kingine. Kesho Taifa Stars wanacheza wakiwa ni wanacheza kwa ajili ya kufuzu kuingia nusu fainali, kwa maana wanakutana na Morocco. Wewe unaitabiri vipi hiyo mechi?
Obvious kwa upande wangu hiyo mechi naona ni ngumu, ni ngumu bado. Tanzania inabidi tuweke mipango mikakati, kwa sababu Morocco si timu ndogo kwa wachezaji wa ndani, maanisha chani. Morocco wana timu imara, wana Wydad, wakina Raja, Berkane tu walikuja hapa wakacheza na Simba kama wanakumbuka, na wakatufunga Zanzibar kule. Kwa hiyo bado Morocco na yenyewe ni timu ngumu. Kwa hiyo mechi ya kesho kwa upande wangu ninavyoona Tanzania tuna mechi ngumu sana. Ni kujiandaa tu, mashabiki wenzangu na washauri twende tukaisupport timu yetu. Nadhani sisi ni wachezaji wa 12 pale. Tukiwahamasisha wachezaji wetu watacheza vizuri, tutashinda.
Sasa wanasema siku zote kuna muda sisi tunageuka kuwa vibao, kwa maana kibao kinaonyesha posta hii hapa, lakini hakijawahi kufika posta. Wewe uko unahamasisha watu kwenda uwanjani, je, wewe utaenda?
Okay, mimi lazima niende kesho.
Utaenda?
Lazima niende.
Unategemea kuwa mshabiki, kuwa mchezaji wa 12.
Wa 12 kesho.
Tumeona kwenye mtandao umevuka mambo mengi ya Kenya na Uganda kwenye mitandao. Kenya wanawabeza sana Watanzania kwamba kama wao waliweza kumfunga Morocco, basi na nyinyi jitahidini sasa mumfunge, msipomfunga basi nyinyi hamtuwezi. Wewe unawazichukuliaje hizo?
Mashabiki lazima wavutie kwao. Siku zote mimi kwa timu zote tatu nilizoziona, Tanzania, Kenya na Uganda, wote tulikuwa na makundi magumu. Sijaona kundi ambalo ni jepesi. Sijaona kabisa, kwa sababu huwezi kusema jepesi kwa sababu Madagascar wenyewe walikuwa na watu na wadharau, wamefuzu ambao wanacheza nadhani na Kenya kwa bila kukosea. Kwa hiyo sijaona kundi gumu nani jepesi kwa leo. Kwa mfano Uganda wenyewe hiyo robo finali wameipata dakika ya mwisho kama unakumbuka, ni sahihi, dakika ya mwisho.
Ndio, penalty nyingi nyingi.
Kwa hiyo Kenya wasijisifu kwamba wao ndio wamepitia pagumu peke yao, hapana. Kwa wote mimi naona nchi tatu zote tumepitia sehemu ngumu na wote tumejitahidi, wote tumeongoza magrupu yetu. Kwa hiyo wote nawapongeza.
Hivi itakuwaje endapo watakuwa wamefungwa na Morocco, kwa maana Taifa Stars? Haya maneno ambayo yanatokea kutokea Kenya kwa mashabiki wa Kenya, mpaka wameweza kununua tiketi, wanasema wamenunua tiketi lakini hawatakuwepo uwanjani, ile wamezinunua ili mradi Watanzania wasiweze kwenda kushabikia timu yao. Lakini leo nimemsikiliza msemaji wa Ikulu Msigwa akiongelea swala la kwamba pamoja kwa wao wamefanya hivyo, lakini mashabiki njoni na uwanjani mtaingia. Wao wamenunua tiketi wao, lakini kuingia uwanjani tunaingia sisi.
Bado mimi naona bado ni mashabiki tu kwa kuvuta. Kama serikali yenyewe imeongea hivyo, na mimi na niko upande wa serikali. Mashabiki kuongea kuvutia upande wao ni kawaida tu, kawaida sana. Kwa hiyo mimi si Taifa Stars asipate pressure hiyo kwamba hawatakuwa na mashabiki, hapana, hicho kitu hakipo.
Neno moja kwa wachezaji wa Taifa Stars.
Mimi naomba wasituangushe tu kwa sababu sisi tupo upande wao. Sisi ni wachezaji wa 12, tutajitahidi kwamba tukifika uwanjani tuwashangilie mwanzo mwisho. Wao sasa ni kufanya majukumu yao ya uwanjani, wasituangushe taifa kama taifa.
Basi ndugu yangu, kama ulivyoweza kumsikia ndugu yetu hapa akiongelea swala la Simba na Yanga usajili wao, lakini tumeongelea kuhusu habari za Taifa Stars, kuhusu kesho namna gani wataweza kufanyaje, wataweza kucheza, na tumewataka watusaidie sisi, yani waondoe aibu yetu, wajitoe kama watajitoa tena, kuhakikisha Morocco anafungwa na sisi tunaibuka kidedea ili wa Kenya waweze kufungwa midomo. Ndugu yangu, asante na kushukuru.
Nashukuru sana.